Hello, praise the Lord. Kwa majina ni Apostle Justus. This is Nairobi, Kenya. Oasis of Hope and Blessings Ministry. Napenda nikukaribishe katika ujumbe ambao Mungu ameuandaa tunapoenda kukamilisha mwaka. Nina ujumbe spesheli ambao Mungu ameandaa. Basi tuombe tupate huu ujumbe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nena nasi kupitia andiko hili likafanyike kipawa na zawadi kwa maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naongea juu ya roho ya kushukuru, thanksgiving, spirit of appreciation, the heart of appreciation, moyo wa kushukuru, aidha kushukuru Mungu ama wanadamu. Wakati mwingine wanadamu wametutendea, we have all reasons to say thank you. We have all reasons to appreciate. We have all reasons to be thankful kwa yale wametutendea. Amen. Na twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza fungu la 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanasema kwamba verse 1, na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtengea Israeli ama Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Namba 2, ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombeleza Bwana. Namba 3, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo mashorethi yatoke kwenu, mkamtengeneze Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Verse ama mstari wa 4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabahali na Maashtorethi wakamtumikia Bwana peke yake. Number 5, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nanyi ama ninyi kwa Bwana. Mstari wa 6, wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumefanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7, hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu hili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba utuokoe ama atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9, na ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamulilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Mstari wa 10, hata Samueli alipokuwa akiota ama akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo mishindo ama mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa. Mungu anapigania wana wa Israeli, lakini kuna Historia wamepitia, kuna jambo imetendeka, hawajapiganiwa out of nothing. Walipitia, kulikuwa na mapito, kulikuwa na mambo, matukio fulani yaliyofanyika. Sanduku la Mungu limetekwa na maadui, lakini Wanaisraeli wameliendea, na maandiko inasema kwamba wakafika mahali wakakusanyika, wakasema hata kama tunapitia hizi hali, tumtolee Mungu wetu dhabihu, tuipeane kwa Mungu, tutoe sadaka. Itakuwa ni kama ya kushukuru, lakini tunajua tukitoa Mungu atatutendea. Bwana amekupa kazi, mwaka unaelekea kuisha. Bwana amekupatia uponyaji, ulikuwa mgonjwa amekuponya. Ulikuwa haujihisi vyema, Bwana amekutendea. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa una kazi, ulikuwa una makao, amekutendea. Tunapoenda kuingia mwisho wa mwaka tarehe 25 Disemba, tafuta kitu cha kumpea Mungu. Wana wa Israeli walikusanyika wakatoa dhabihu na wakaomba katika maombi ya mfungo, wakamwambia mtumishi wa Mungu Nabii Samueli, tunakusihi utuombee kwa Mungu ili atupiganie kutokana watesi wetu wa Filisti. Na maandiko nasema kwamba wakati Samueli anatoa dhabihu na anaomba, walikuwa wameamini itafanyika, na maandiko inasema kwamba Mungu aliwapigania hata wakati ile kazi ya utoaji dhabihu inaendelea, maadui wa Filisti wamekaribia, wamekuja mno, wamekimbia, lakini Biblia inasema kwamba Mungu alisababisha ngurumo, alisababisha ngurumo kubwa sana, maadui wakapigwa wote. Maandiko inasema nini katika mstari wa 10? Walakini ama hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Sadaka zao zilifanya kazi, zilinasa wale Wafilisti, walikamatwa mateka na wakamalizwa mbele ya Israeli, wakaangamizwa. Unapokuwa na jambo la kumshukuru Mungu, unapompelekea Mungu kipawa cha kumshukuru, unamwambia Bwana, umenilinda mwaka mzima, nimekuletea hii, umenionekania, nimekuletea hii. Mungu anaenda kuwakamata mateka wale wanaokuandama, wale wanaokuinukia, wale wanaokuonea, anawakamata mateka na atawaangamiza mbele yako. Walio na mpango wa kukumaliza, Mungu anaenda kuwakamata. Excuse me. Wanaopanga vile hautaona mwaka ujao. Unapojisalimisha na umwambie Bwana, nimekuletea hiki, atakupigania, atakamata wale wanaingia katika anga yako, wale wanapangua yale mambo umepanga utimize. Kumbe kuna wengine wanapangua. Unapoenda kumshukuru Mungu, anawakamata wote, atawaangamiza mbele zako. Jifunze kushukuru Bwana, na usije kusema hukujua, nimekuandaa mapema kama kuhani. Tafuta kipawa kizuri cha kumpea Bwana. Samueli alipomtolea Bwana, maanake maandiko yanasema katika mstari wa 9, ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Wakati kuhani anapoenda kukuombea na anakuwa na dhabihu ile ambayo umeitoa, anaenda kuisalimisha mbele za Bwana, basi Mungu anamuitikia. Saa zingine mnatuma kuhani akuombee, hakuna sadaka umetoa, hakuna chochote umetoa. Ni nini kitafanya Mungu asikie yale maombi? Samueli, maandiko inasema kwamba amechukua kondoo, mwanakondoo mchanga, akampelekea Bwana.
Praise the Lord. Maombi bila dhabihu hayajakamilika. Nirudie hilo. Maombi bila sadaka ama bila dhabihu hayajakamilika. Samueli hakuenda mikono bure, wamemtuma wakamwambia, usiache kutuombea kwa Mungu, na wakampatia mwanakondoo na walichukua washatubu. Maanake pale juu maandiko imesema, wamesema tumefanya dhambi mbele za Bwana, hata wakafunga, wakaenda maombi ya mfungo. Praise the Lord. Na maandiko inasema Mungu akamwitikia Samueli, na sababu alimwitikia akawanaza Wafilisti wote, akawaangamiza mbele ya Israeli. Nikwambie jambo moja, jipange mwaka unapoenda kuisha, tarehe 25, tafuta dhabihu yako ya shukrani, pelekea kuhani wako. Sio lazima niwe kuhani wako, yule unajua ni kuhani wako, mpelekee, mwambie kuhani, nimekuletea hili, unikabidhi mbele za Mungu, unisaidie kushukuru Mungu kwa sababu amenitendea mwaka mzima. Wakati kuhani wako anapochukua ile dhabihu, anaelekeza mbele za Mungu, Mungu atakuwa akinaza watesi wako wote, atakuwa anakamata mateka wale warogi ambayo ukimbizana na nyota yako, atawakamata katika jina la Yesu Kristo. That is the formula. Hiyo ndio njia. Can we pray? Jehova uishie milele, ninakuheshimu kwa sababu ya mtazamaji, umempa nafasi akasikiza huu ujumbe, anapoenda kuchukua hatua ya kukuletea kipawa cha kukushukuru. Kupitia hicho kipawa, kamata mateka wale wanaoinuka kinyume na maisha yake, wakamate mateka wanaomrushia magonjwa, mateso ya kila aina yakamatwe mateka na kuangamizwa mbele zake, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. God bless you. Shalom.